Mume wako anapokupa fedha yake, sikiliza maelekezo vizuri, acha kujitoa fahamu. Sikiliza maelekezo vizuri. Nakwambia wewe hata ambaye hujaolewa, mume hakai na mke tu kwa sababu ni mzuri wa umbo. Mume anakaa na mke anayejua kuzalisha hela yake pia. Kuna saa ishia zinaisha jamani, mliolewa mko humu ndani. Nyie mnafanya mapenzi kila siku. Kuna siku mnaongea hela tu. We nilikupa hela juzi, ulipeleka wapi? Ni mazozano ya hela mpaka asubuhi. Unamtia hasara wewe mwanamke. Basi wewe kila ukiwaona mtu na mke wako ameingia chumbani unawaza mapenzi tu. Ukikaa hapo unawaza tu nipate na mimi mume wangu mwenye kifua kipana. Kuna saa hivyo vifua havieleweki. Kuna saa watu wanataka kuona hesabu tu. Kuna saa we want to see books only. Wewe ukikaa hapo unawaza shela, unawaza honeymoon. Honeymoon ni siku 5 tu. Zikiisha maduka yanafunguliwa. Wakati wa uchumba ulikuwa ukiendesha haria yake, anakuwekea mafuta. Ukiingia kwenye ndoa, haria yake anaitumia yeye mwenyewe. Hapo utawajibika kwa kile unachozalisha. Yaani pendo lako litaonekana kwa kile unachofanya nini. Kwa saizi ninachotaka kuona ni kile ambacho sijawahi kukiona. Huo ndio wakati ambao the brain has to get into work. Sio umeingia kwenye nyumba ya mtu, umekuta kajenga nyumba, umekuta na kampuni lake. Mimi hajaniandika kwenye mali zake. Akuandika ulichangia nini wewe? Sasa kitokee kimada huko barabarani chenye akili kuliko wewe. Wewe baki na prayer, shokorobo, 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 shokorobo. Yaani mtumishi, yule mwanaume mimi namuombea. Kimaliza kumuombea mpe na majibu pia. Solve his problems, solve his challenges. Show your man that giving is powerful by the way you do it. Show your man that prayers are powerful. Kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye maisha kuna saa akili zetu zinakwama. So you go extra mile. Unamtafuta Mungu ambaye akili zake hazichunguziki. Wako wanawake wenzako wana uwezo wa kumkalisha mume wako kwenye kikao supermarket au kwenye kikao kwenye cafeteria mahali mpaka masaa 4 5. Wewe unalalamika, mume wangu mimi hana muda na mimi, haongei na mimi, haongei. Kwa sababu nini? You don't talk matters. Wewe kila ukija, yani you don't talk matters. Lakini wako ladies wenzako, wanawake kama wewe, wamekaa wamemkalisha mume wako, anampigisha hesabu kuanzia saa 4 mpaka saa 7.